Kwa majina ni Edwin Arako Nduso aka Madividi, na leo niko hapa mji wa Kisii, hii area sijui ya Kilgoris namna hiyo. Hapa Kisii town downtown. Kuna kitu nataka kuzungumza hapa. Kwa sekta ya uchumi, ukweli ni kwamba hii uchumi ya Kenya imesorota vibaya sana. Hatujui kama wabunge ndio wanapitisha vitu hata hawajui inaeleweka namna gani. Vile vile kitu kingine, kuna kesho tunakaribisha mheshimiwa anaitwa Sifuna, Linda Wananchi.
Ai, hey, sasa hiyo ni siasa. Hiyo siasa ya Sifuna na maneno mengine, wacha yeye akuja aseme jambo lake. Sisi hatujamkataa, hakuna mtu tunakataa. Kisii tunakaribisha kila mmoja.
Ambaye anasimama vyenye kunyanyaswa, tunanyanyaswa hii Kenya. Mimi naona kama sio Mkenya, mimi naona kama mimi naishi nchi nyingine tofauti ya Kenya. Juu mimi nimeshakaa hata Tanzania najulikana kama Mkenya. Hiya Tanzania iko tuendaza hivyo. Kenya imekuja imekuwa imegeuka. Sasa Kenya tunaona sio Kenya tunasimama. Hii maneno ya kusema tena eti 20,000 inspection hiyo ni ya wapi? Imetokea wapi? Wewe unaweka pesa mfukoni, sisi tunalala njaa, tunang'ang'ana, tunatafutia watoto.
Nasikia vizuri kwa mkubwa kukuja si hoja, wacha atuletee pesa. We are after money, but don't think that he is going on to do what he is going to do. All ile kitu anafikiria asikuja akafikirie hiyo hapa, lakini sisi kama Wakisii tunataka akuje atupe pesa na aweke mkono yake mbele kwa Matiang'i.
Tunakaribisha hapa Kisii mgeni yeyote, bora tu furugo asilete furugo hapa Kisii.
Maneno ya Sifuna kuingia Kisii, tunamkaribisha na wageni wake wote kwa roho safi, wacha akuje, sababu tunajua ako nyuma ya mtu wetu anaitwa Matiang'i. Sasa mtu yoyote anaongea maneno ya Matiang'i tunamkaribisha Kisii kwa moyo mkunjufu.
Kesho wageni wanakuja kina Edwin Sifuna, Babu Owino na wenzao, tunasimama na wao na tunawakaribisha hapa Kisii. Changamoto ambayo tunapitia sisi kama Wakisii na kama vijana ni mingi sana, kama ukosefu wa ajira, alafu na uongozi ambao hufanyi vile ambavyo unatakikana kufanya.
Linda Mwananchi. Linda Mwananchi iko na right ya kuingia hapa. Ye, hawa ni Wakenya kama wengine. Na mimi kitu naweza ongelea ya kwanza, Linda Mwananchi ni mtu ambaye anatetea masilahi ya mwananchi. Anajua huyu wa chini ako na njaa, ako na shida kuliko wale watu wenye mapwenyenye wako huko juu. Wao wanaendelea kukula, sisi tukiumia wale wadogo. Kusema ukweli, hata wacha niwaambie, umasikini ni kitu kingine mbaya. Hao matajiri wanatuona kama wale watu ambaye sisi si watu.
Tunataka hivi, Mheshimiwa Rais Ruto hana agenda, hana sera, hana nini. Ile kitu sisi tunataka ile mtu ako na agenda kama Sifuna, Matiang'i, Gachagua na hao watu wote. Nafikiria hao watu sasa wamejipanga.
Na tumesema hivi, sisi iwe ni kulinda ground, iwe ni kulinda mwananchi, sisi wote tunalinda hizo vitu zote. Ground ni yetu, mwananchi ni wetu. Sasa vitu yote tumekaribisha wale watu hapa, lakini wote wajue jina kubwa kulinda si kuharibu. Tutalinda mali kwa maana mali iko kwa ground. Tutalinda mwananchi kwa sababu mwananchi ndiye atatumia mali. Kwa hivyo hakuna hizo vitu zote lazima zilindwe.
Naitwa Jacqueline Kemto kutoka Nyamira County, mimi ni mkaaji wa hapa Kisii County. Please, Mheshimiwa Ruto, one term, upende usipende, maisha imekuwa ngumu, kila kitu iko juu. Sasa tunalala njaa juu yako, hakuna kupembelezana. One term, one term, one term.
Na wote ambao watafika tunawaomba, kama we you are one term, two term, kuja kwa mkutano, heshimu zile sera zenye wataongea ma ile maneno wenye wataongea, usikie wako na nini, na maybe kama uko kwa ile mlengo ingine, kwa ile agenda watakuwa nayo kesho inaweza kubadilisha. So wakaaji wa Kisii, wageni wanapoingia kesho, tuwe ni watu wenye heshima, watu wenye wako na nidhamu, tukuwe na watu wenye wako na kiwango ya juu in terms of respect.
Isaac na kwanga pepa hapa one time hapa town wananiita Wasafi. Pasi nimekuanga hapa ingi kwanga tu na sol tofu naona tu Lofu inakuanga sawa tu, lakini pati imefika tu wakati hata sisi tunahangaishwa sana, hatupati hello funds, tunakimbizwa hata usiku tunachapwa kweli, lakini tunaumizwa mbaya, tunaumizwa mbaya, hata sisi tumefanya nini?
Sifuna ni mtu wa nyumbani na ni national leader, but tungemwomba atuambie kwa kweli anataka nini. Ikiwa anataka urais, basi ashirikiane wenzake ili wajipange kwa shughuli ya uchaguzi unayokuja.
Lakini juna kesho kama babu yetu Babu Owino anakuja, Sifuna tunakuwelcome tu nyumbani, jua we ni mtu wetu, naona tunakupenda sana kama Kisii.
I Madividi, I fully support your homecoming here. Karibu Kisii, Kisii ni ya kila mmoja, no room for racism in Kisii County. So hakikisha unaingia hapa ndani, mimi Madividi mwenyewe tunakungojea. Hata ukiona nimejipanga roho safi, tayari nimeweka bendera ya Kenya, mimi ni Mkenya mzalendo. Kwa majina ni Edwin Arap Onduso. Yes, hakikisha unaingia hapa Kisii na usitishwe na mtu yeyote. Mheshimiwa, usitishwe na mtu yeyote. This is Kenya of democracy. Everybody has a right to go everywhere na kuna right ya kuingia popote hapa Kenya.
Tuko karibu sisi kumuona huyo Sifuna hata.
Vile naona ni Kenya vile naendelea, pesa siko, shida ni mpangilio wa kupanga hizo pesa ndio shida. Kwa hivyo nawaomba tu wapange vile pesa zinaenda kutumika ndio Kenya iende mbele.
Kumalizia kwangu ni kusema kwamba sisi we are after money yake, lakini ajue Matiang'i ndio kusema hivyo.
Na aingie na ushujaa wote. Kisii ni yetu na tunapenda wageni. Kama mimi ningekuwa na uwezo ningepea Sifuna hata mbuzi aende kuchinja kwake, sababu anapenda Wakisii. Yangu ni hayo tu.
Kwa hivyo tuko katika safari pamoja na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu akipenda tutasimama wote. Tunaendelea kuhamasisha vijana wenzetu waweze kujisajili na wakuwe na vitambulisho zao, ndiposa tuweze kukimbisha uongozi mbaya ama tuutoe katika, tuungatue katika serikali. Asante sana.
Vile vile kama ni plot unataka kununua Kisii, you are very welcome. So tusiuziwe uoga, enzi ya uoga iliisha kitambo. So no freedom is not free, my friend. So hakikisha mnakuja hapa. Mimi kama Madividi, mimi mwenyewe naitwa Dinara Konduso na nakuambia ya kwamba na support mheshimiwa Linda wananchi. Mimi sio mtu wa Linda ground. Ground ni mchanga, wananchi ni binadamu wenye wanapumua. Uchumi ni mbaya, mheshimiwa, jaribu kuadjust, life is so hard kwa sisi watu wa chini. Inakuwa namna hiyo. Hakuna haja tuseme eti uko sawa ili hali tunahangaika. Tunalala njaa wengine bwana. Yes. So msianze kutuuzia uoga. Hapa ni Kisii. Mheshimiwa Sifuna, Babu Owino, Madividi, ai Madividi, nawakaribisha kuja bila kushtuliwa na mtu yeyote. Hapa ni Kenya, you have a right kwenda popote. Karibu. Yeah, thank you very much and God bless you Kenyans. Thank you.
Linda Mwananchi, karibu. Hapa ni kwenu, hapa ni kwako, na mtu ni mtu asiwatishe. Mko na haki ya kuingia hapa na hakuna mtu ambaye atawasumbua. Sisi tuko hapa ground. Asante.
Sasa tumesumbuka Kenya hii, na sasa tunataka wageni wakuje hapa kwetu, lakini shida tuko nayo. Sukari kitambo tulikuwa tunanunua shilingi 25, saa hii tunanunua 50. Mkate imepanda hata shilingi 50, 65 kwanza. Hata vile naongea hivi nauzanga mkate 55. Kifuri tulikuwa kitambo tunanunua, lakini sasa hii hata mahali inatoka Nyamache. Nyamache kitambo tulikuwa tunaona na 50, lakini sasa hii ni 250. Hatutaki kuongea maneno mingi. Wageni kujeni nyumbani kwetu, mtusaidie one time nyumbani.
Na raundi hii Ruto, tunajua Ruto hana sera, hana agenda, hana mpango. Ruto ndiye hana msimamo, ndiye anatuambia, anatudanganya uongo. Si tunataka sasa tukae pamoja, watu wa upinzani wakiongozwa na Matiang'i, hiyo kitu tufanye kazi mzuri, tukielewa ya kwamba 2027 Ruto hana agenda, Aende nyumbani mapema saa 2, tufanye kazi ile inaweza kutusaidia ya Kenya. Wakenya tunaumia sana. Mafuta iko juu. Kila kitu iko juu. Sasa mtu anakuja anasema ati pesa mfukoni. Mama mboga, boda boda. Siku hizi mko na pesa mfukoni.
Tuna
Hata ukiuliza watu hawana pesa mfukoni. Sasa Ruto alituambia, Ruto anasema mama mboga, boda boda, watu wengine pesa nikiingia urais pesa mfukoni. Sasa hizi hatuna pesa mfukoni, hata ukicheki hao watu wote hawana pesa.
Team Sifuna, welcome to Kisii. United Alternative Government. Sasa akina Sifuna, akina Matiang'i, akina Kalonzo, akina Gachagua, hao watu wote wa upinzani. Kenya tungewaomba kama Wakenya, mkue kitu kimoja, mchague mtu mmoja ambaye atapambana na Kasongo. Maanake huyu rais tuko naye kwa sasa, ajenda zake, kila kitu yenye ako nayo ni uongo.
So kila mtu ako na wajibu wake wa kushiriki kukaa mahali anafaa kukaa. Anaweza kuwa anaenda hiyo mkutano, asiende, afanye biashara. So hiyo ni kila mtu ako na msimamo wake kama katiba inaruhusu. So mimi kitu naweza omba ni ile wenye watahudhuria hiyo mkutano kesho wakuwe na amani, na wenye wanakuwa na hiyo mkutano wahubiri amani, kwa sababu Kenya lazima iende mbele bila sarakasi zozote, na siasa inakuja na inaenda.
So ni mimi kwa umbali nimewaona, nimesikia maneno yao, na iwapo tutawapatia nafasi ya kuongoza, watalipeleka hili taifa la Kenya kwa kiwango kingine, hasa kama sisi wananchi wa chini tumeteseka, na tunaona kwa wale ambao wako kwa hii kikundi, kuna wenye kabisa unaona wako na nia ya kusaidia mwananchi wa chini afike mahali. Sababu muliona mwaka jana ama miaka imepita tumedanganywa, wana bodaboda, mama mboga, lakini tumebakia pale penye tulikuwa. Ni na imani kwamba hawa wakipewa nafasi watatutoa chini kutupeleka mahali kwingine.
Faa tulinde kila kitu. Na mtu asiguze mali ya mtu. Na mtu asiguze mtoto wa mtu. Kwa sababu huyo mtoto wa mtu ni mwananchi, anafaa kulindwa. Na hiyo mali ni iko kwa ground yetu. Kama mali iko kwa ground yetu inafaa pia kulindwa. Sisi hatutaki mtu kwa kuguza kitu chochote. Kwa sababu vitu zote zinalindwa ili zote yote iwe ni kulinda. Hiyo jina kulinda iwe na manufaa makubwa, kwa sababu kama kuna kitu itaharibika, hiyo jina kulinda itakuwa imeharibu hiyo ladha yake.
Tumetoka kazi yetu, tunatoka saa 3 tukienda kwa nyumba. Pati tunaomba tu. Preso, atuongoza pesa, atuongoza tu hivyo. Sino, si anasema ni ya Simba Alert. Mimi naomba tu Matiang'i, tuangalie tu room. Matiang'i ndio yo, one time Matiang'i, one time. Lakini naona Temos, naona fence ni one time. Basi tunaumizwa sana. Hata sasa hivi ndio hivyo tunaumiza mtaani, tunaumia sana. Hata mizigo tunabeba hata kwa nyumba. Sasa tunaogopa hata kulipa rent. So ni one time wasafi.
Shida tuko nayo ni mingi, mpaka tena wanasema ati magari imemaliza miaka 5 te kwenda mbele tufanye tena inspection. Mambo kama hayo, hayo ni mambo ya kumaliza mwananchi, sio ya kumusaidia kitu yoyote. Magari imefanyiwa inspection mpaka juzi, bado unaambiwa ati hujafanya tena urudi, na hiyo ni pesa inatoka kwa common mwananchi. Mimi sioni kama wanasaidia Wakenya, wanaendelea kuua Wakenya kabisa. Wakenya wanataka amani na maisha mzuri. Gari ikiwa imefanyiwa inspection tena inaenda kurudi kufanya inspection gani? Hiyo ni kumaliza common mwananchi.
Linda mwananchi inaweza komboa mwananchi, lakini pia inafaa iangaliwe ikae coalition, kwa sababu ni watu wa moja, kwa sababu mwananchi hawezi ishi mahali hakuna ground. Kwa hivyo vitu zote zinafaa zijumuishwe, iwe huyo mwananchi wakati amelindwa apatikane na ground ya kuishi. Hizo vitu zikiunganishwa tutakuwa tumekomboa nchi. Lakini ikikuwa umelinda mwananchi peke yake, utakuwa umeharibu nchi. Kwa hivyo lazima tulinde ground na pia tulinde mwananchi.
Angalia mwananchi wa kawaida, Shule, umeona venye amefanya mambo ya shule. Masomo hatuelewi venye inakaa. Ukienda mambo ya hospitali ndio hiyo, hata tumechanganyikiwa kama wananchi wa kawaida. Sasa ndio tunasema hii nchi shida tuko nayo ni leadership. Tunakuwa na viongozi wenye wakituahidi hawafanyi venye wanafanya, ni maslahi yao. So Team Sifuna, welcome to Kisii. You are welcomed. Mkuje mkiwa mna feel kama sisi ni high cousins. So karibu, tukipanga venye hii serikali yenye iko kwa saa hii itaenda nyumbani, mwananchi akuwa anapata maisha mazuri.
Sera ya Linda Mwananchi ni hiyo, ni kitu mnatudanganya, ni kitu mnatuambia ati ni nani? Sisi wenyewe tunajilinda.
Hiyo sio Kenya ya mwanadamu. Hiyo sio Kenya hii yenye tuko nayo. Kama tuko Kenya, tuambiane ukweli na tuseme ukweli. Simama msimamo ile watu ambao wasichana walikuwa wanasimama, wanasema ukweli, wanasema ukweli. Kenya inaenda nchi hii. Hata Moi aliongoza, Kibaki akaongoza, Uhuru aliongoza. Sasa wewe umekuja leo miaka 5 alafu unasumbua sisi? Hapana, mimi nimenyamaza, nimekuachia hii kiti, utoke uende.